Vipi, karibuni tena George's Kitchen, na leo tutajifunza namna ya kupika pilau letu la nyama ya kusaga, na mahitaji yetu ndo kama haya unayoyaona hapo. Tutakuwa na mchele kikombe kimoja na robo, utakuwa na tomato paste kijiko kimoja cha chai, unaweza ukatumia tomato puree kama unayo. Utatumia nyama ya kusaga ambayo nimeisaga mimi mwenyewe kwa kutumia kiblender hiko hapo, robo kilo, na nyanya ambazo nimezimenya maganda, nyanya moja na nusu, na unaweza ukaziblend. Utatumia limao moja zima ambalo nitakata nusu kwa ajili ya kumarinetia nyama na nusu kwa ajili ya pilau. Utakuwa na kitunguu maji kimoja, utakuwa na giligilani, utakuwa na spices zetu kama hizo hapo unazoziona. Utakuwa na mdalasini punje 3 mpaka 4 zikiwa ndogo sana. Utakuwa na pilipili manga kijiko nusu cha chai, utakuwa na uzile kijiko nusu cha chai, utakuwa na pilau masala kijiko nusu cha chai. Utakuwa na kitunguu saumu pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha chai. Utakuwa na hiliki vipunje vitatu, vikiwa vikubwa, vikiwa vidogo sana utaweka vipunje 4. Utakuwa na pilipili hoho robo, nimekata slice kama hizo hapo unazoziona, na karoti moja ambayo sio kubwa sana, utakata slice ndefu ndefu kama hivyo. Kwenye nyama yetu tutagawa, tutaacha kidogo sana kwa ajili ya pilau, na hiyo hapo tutaweka kwa ajili ya kumarinate. Utakuwa na kitunguu saumu pamoja na tangawizi na giligilani ambao umetwanga kwa pamoja. Utakuwa na pilipili manga kiasi kama robo kijiko cha chai, lakini kisijae sana. Na mtachanganya vizuri hivyo. Utaweka food color ya orange kiasi tu kidogo kwa ajili ya rangi nzuri. Utaweka na limao nusu, litabaki nusu kwa ajili ya pilau. Hapo tutakamulia vizuri, alafu tutachanganya hivyo na kuifunika ili kuimarinate kwa dakika 10 mpaka 15. Baada ya dakika 10 mpaka 15 utaweka frying yako kwenye moto wa mdogo mdogo. Utaweka mafuta vijiko viwili na kutengeneza shape. Natengeneza kama unavyoona hapo, nimetumia kifuniko kutengenezea shape yangu iwe nzuri, na unakandamiza hivyo ili iweze kushikana, na unaweza ukatumia mkono kama huna mfuniko. Kama una mfuniko unaweza ukatumia mikono kutengeneza shape yako. Kama unavyoona hapo, nimetoa kwa kutumia mfuko huo, alafu nitaweka kwenye frying pan na kuifunika. Upande mmoja itajipiga baada ya dakika 7 na utageuza baada ya dakika 7 kwa moto mdogo mdogo kiasi. Hakikisha nyama yako usiweke moto mkubwa, maana ukiweka moto mkubwa itapiga rangi kwa nje na nyama yako ndani haitaiva vizuri. Baada ya dakika 7 upande huu utafunua tena na kugeuza tena kwa dakika 1 ili iweze kupiga rangi vizuri kwa upande huu mwingine. Na kama unakandamiza hivyo vizuri chini, usikandamize sana. Basi baada ya dakika 1 hii kupita, utatoa nyama yako katika frying pan. Weka mafuta vijiko viwili, kwa hiyo yakijumlisha na yale ambayo yalikuwa kwenye frying pan itakuwa ni vijiko vitatu. Utaweka kitunguu chako na kuanza kukoroga vizuri ili iweze kuiva vitunguu vyako kwa pamoja.
Visipige golden brown, maana sitaki pilau yangu iwe na rangi kama tuliyoizoea. Nataka pilau yangu iwe na rangi ya nyanya kwa mbali. Utaweka nyama, utaacha ijipike vizuri. Baada ya muda utaweka spices zako zote nilizozitaja mwanzo, utachanganya vizuri hivyo. Usisahau kuweka na limao nusu lililobaki, utakamulia huko, alafu utachanganya vizuri na kufunika kuacha ijipike vizuri kwa muda mzuri. Baada ya muda ikishajipika vizuri, utaweka nyanya ambayo ni 1.5 na utaweka chumvi kiasi chako, ili iweze ukiweka chumvi kwenye nyanya wakati unapika, nyanya yako inalainika haraka. Kwa ukishaweka hivyo italainika vizuri. Ikishalainika design kama hivyo, hamna nyanya haionekani, utaweka tomato paste ama tomato puree kijiko kimoja cha chai, alafu utachanganya vizuri na kuacha tomato paste yako iive. Basi baada ya muda utaweka mchele wako ambao nimeuloweka kwa dakika 20 kabla ya kuanza kupika chakula chetu. Ukiwa una marinate nyama yako, hakikisha na mchele wako una uloweka. Ukishaloweka utauosha vizuri na kuutoa na kuanza kupika sasa design kama hiyo. Utachanganya vizuri na kuweka maji yako sasa. Na nimetumia maji kikombe kimoja na robo, kile kile ambacho nimetumia kupimia mchele wangu, na nimetumia measuring cups, kikombe cha vipimo. Ni vizuri sana ukiwa navyo jikoni, vinatoa vipimo vyako sahihi. Utafunika kwa moto mdogo mdogo. Baada ya muda, maji yako akiwa bado kidogo hayajakauka, utaweka karoti zako pamoja na hoho na giligilani, na unaweza ukaweka karoti zako na hoho wakati haujaweka mchele ukavikaanga vizuri, lakini mimi napenda iwe crunches hivyo wakati unakula, yani unaisikilizia kabisa, unatafuna karoti pamoja na hoho. Basi utafunika. Baada ya muda wali wako kukauka vizuri, utakoroga vizuri. Unaona, utakoroga vizuri hivyo. Kama unavyoona chakula chetu kina rangi nzuri sana. Basi chakula chako kitakuwa kimeiva vizuri. Na kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please naomba like, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kama huja subscribe muda mrefu, please naomba subscribe. Kuna kikengele kitatokea hapo pembeni, bonyeza kwa kikengele uwe wa kwanza kupata notification kila nitakapokuwa na upload video zangu hapa YouTube. Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen, na leo nimewaletea namna kupika pilau rahisi sana. Na kama ukipenda video hii, please naomba ulike, inasaidia sana ukuaji hii channel. Na kama ni mpya, please naomba usubscribe. Kwa kuanza kupika pilau letu sasa, utakuwa na vitunguu maji viwili ambavyo ni vikubwa kiasi. Utaweka mafuta vijiko 5 mpaka 6.
Alafu tutachanganya vizuri. Hakikisha unakoroga vizuri ama mara kwa mara ili vipige rangi vizuri, yani vyote vipige rangi kama hivyo, umeona. Alafu tutaweka nyama. Nimetia nyama robo kilo ambayo nimeichemsha vizuri. Okay, alafu utachanganya vizuri. Baada ya muda kidogo, kishaona vitunguu vyako vimepiga tena rangi vizuri, utaweka sasa maji kiasi ili kufanya vitunguu vyako vilainike vizuri, na utachanganya vizuri na kuacha nyama yako iendelee kujipika. Kwenye spice utaweka giligilani ya majani kiasi, mdalasini kijiko kimoja cha chai, hiliki punje tatu, vijiko kimoja cha chakula cha pilau masala, kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai pamoja na pilipili manga kiasi. Tutaweka na uzile ama binzari nyembamba kijiko kimoja cha chai, lakini hapo hatujaonesha. Alafu tutachanganya vizuri. Na hili pilau ni rahisi sana na ni nzuri, yani tamu tamu sana. Utaweka maji vikombe vitatu kama hivyo na ukoroge vizuri kama unavyoona. Utaweka chumvi kiasi chako, siwezi kukutajia kiasi, na kama una supu ya nyama unaweza ukaweka ikaleta testi nzuri, lakini mimi nilikuwa nayo nusu kikombe, haina shida. Utafunika na kuacha ichemke vizuri kama hivyo. Ikishachemka weka mchele, na nimeweka mchele vikombe 2.5 ama nusu kilo. Nimeuosha vizuri na ndo ninauweka kama hivyo. Tutachanganya kidogo na kuweka viazi. Nimetumia viazi viwili nikavikata kama hivyo, alafu nitaongezea supu nusu kikombe na kuchanganya vizuri na kufunika kuacha mpaka utakapokauka vizuri kama hivyo. Tayari ushakauka, muona. Utaugeuza kiasi, wa chini kuja juu na wa juu kwenda chini. Hakikisha huvunji mchele wako. Pia napenda kuwakumbusha kwamba mnifollow Instagram at George's Kitchen, jina litakuwa hapo juu. Na kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please naomba ulike, inasaidia sana kwa hii channel na mimi kunipa motivation zaidi ya kuendelea kuupload video nzuri kama hizi. Na kama wewe ni mgeni pia, please naomba usubscribe. Kisha subscribe, kuna kengele kitatokea hapo pembeni ya neno subscribe, bonyeza ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Utageuza mara ya pili, tayari ushakauka, yani ishakauka vizuri. Umeona viazi vyetu vimeiva vizuri kama hivyo na liko tayari. Utapakua kwenye sahani yako na ni tamu tamu sana. Na ni hivi karibuni tuna Insta call, itakuwa nzuri sana kupikia watoto, kupikia familia ama wageni. Ni nzuri na ni tamu sana kama hivyo. Utapakua vizuri na kuweka kachumbari pembeni, na hii kachumbari nimewekea link hapo kwenye description box ama hapo juu utapita. Na watakia siku njema, bye bye. Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen. Leo nimewaletea namna ya kupika pilau rahisi sana. Weka kitunguu kimoja kwenye sufuria yako pamoja na mafuta vijiko vitatu, vikaange mpaka vitakapokuwa brown vizuri kama hivyo, na kuweka maji kiasi tu ili kulainisha vitunguu vyako na kuchanganya vizuri. Kwenye spice utaweka kitunguu saumu, tangawizi na giligilani kiasi kama kijiko kimoja cha chai, pilau masala kijiko kimoja cha chai, iliki ya unga kijiko nusu cha chai pamoja na mdalasini wa unga nusu kijiko cha chai na kuchanganya vizuri. Baada ya hapo utaweka maji kiasi chako ambacho utakadiria wewe mwenyewe ili kuivisha mchele wako vizuri. Baada ya kuchemka vizuri kama hivyo, utaweka mchele ambao umeuosha vizuri, nimetumia nusu kilo, na kuukoroga vizuri. Hapo niliongeza maji tena Kama umependa video hii usiache kulike, comment na share kwa marafiki na pia waweze kufaidika, na kama ni mpya subscribe. Ni rahisi sana na haichukui hata sekunde. Baada ya hapo ukishakauka vizuri, pilau lako liko tayari na ni tamu sana, linanukia balaa. Yaani hadi majirani watajua leo unapika pilau lakini bila nyama. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii na natakia Ramadhan njema. Bye bye.